Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa kwa umma kulalamikia na kueleza kwamba jeshi la polisi limezuia mkutano wao wa hadhara ambao ulikuwa ufanyike kule Mbarali, ambapo chama cha Chadema kupitia official ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa X kimeposti picha za magari ya polisi, lakini pia video ambazo zinaonyesha askari polisi na kuandika, jeshi la polisi Tanzania limezuia mkutano wa makamu mwenyekiti John Heche katika jimbo la Mbarali, kitendo kinachoashiria matumizi mabaya ya vyombo vya dola katika kuzorotesha shughuli za kisiasa. Tunalaani vikali vitendo hivi vya kuingilia haki za msingi za kisiasa na kudai mazingira huru na ya haki kwa shughuli za vyama vya siasa. Taarifa hii imeandikwa au imetolewa na Chadema kupitia ukurasa wao rasmi wa mtandao wa kijamii wa X, lakini pia Instagram. Muda mfupi mbeleni, chama hicho kilitoa taarifa nyingine kwa umma pamoja na kuposti clip fupi ya video ikimwonyesha makamu mwenyekiti wa chama hicho John Heche akizozana ama kuteta vitu na maafisa wa polisi, na chama hicho kikaandika, jeshi la polisi limemzuia makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa John Heche kuzungumza na wananchi wa jimbo la Mbarali. Mheshimiwa Heche leo tarehe 25 Machi 2025 alikuwa na ratiba katika jimbo hilo kuendelea na operesheni No Reform No Election. Hizi ndo taarifa ambazo zimetolewa na kurasa rasmi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikitangazia ama kueleza umma kuwa chama hicho kimezuiliwa na jeshi la polisi kufanya mkutano wao katika kule Mbarali, lakini bado hakijaweka wazi nini hasa sababu za jeshi la polisi kuzuia mkutano huo wa hadhara. Sababu kwa lolote, tuachie komenti yako hapa chini.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.